Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Msiani Robert, former candidate of KCPE.
Former candidate of KCPE.
Yes.
Mtihani ilikuwa ngumu?
Kusema kweli mtihani haikuwa ngumu, mtihani haikuwa ngumu. Mtihani haikuwa ngumu. Lakini maswali ndio ilikuwa ngumu. Maswali ilikuwa ngumu papa. Sasa kama unapata unakuuliza maswali ya 1963, 1978, Mimi sikuwa hiyo matime, hiyo masaa, na lakini wanatuuliza maswali ya hiyo miaka. So wangeniuliza maswali ya chusi chusi hapa hivi, mambo ya curfew, mambo ya Kenya Kwanza, mambo ya Azimio, hizo ningejibu, ama maneno ya Bahati na Tayana. Lakini wananiuliza mambo ya 1963, sasa nitajibu nini? Sikuwa ama wewe ulikuwa hiyo wakati.
Na umepata ngapi?
Papa, sasa swali unauliza vibaya. Swali unafaa kuwa unaniuliza ni sijapata ngapi? Sijapata ngapi? Kwani mtoto wa kwanza alikuwa na ngapi?
Alikuwa na 453 na 8.
Alipata 428. Sasa nyani alikosa ndio mimi nilipewa nikapata hiyo. Si kuanguka vibaya.
Na kwa maisha unataka kuwa nani?
Kwa maisha nilikuwa nataka kuwa rubani. Lakini sasa unajua shida isapati na mimi ni kama huyu mwanafunzi wa kwanza na mimi. Tuko hivi, ako huko na mimi niko huko. Sasa rubani siwezi kuwa. Daktari.
Oh my God.
Mambo ya mkomo nayo siwezani nayo. Mambo ya kukoma koma, wanafanya kazi saa ngapi? Wanakula saa ngapi? Daktari hiyo daktari sitakuwa daktari. Labda nikuwe lawyer. Lakini lawyer sasa uongo, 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 uongo kila saa nitatanganyana mpaka saa ngapi? Lawyer nayo siwezi taka kukua. Unless nikuwe daktari, nikuwe mwalimu.
Somebody that went to school.
Kukuwa mwalimu afadhali huku kutembea na kiboko na chokaa kwa mkono na vitabu kwa mkono hivi, alafu ikifika saa 4 kuna kachai ka saa 4, kitoko kitoko lunch time ikifika kuna chakula, ikifika saa 10 kuna kachai ka saa 10. Hiyo ndio professional naweza kutaka kukua hata mimi.
Na mbona kuna ndevu na dread kwa shule?
Sasa papa, unajua sasa hii ndevu unaona hapa na hii dreadlocks si ati nikutaka. Hii si mara ya kwanza nimefanya KCPE. Na si mara ya kwanza nimeanguka.
Si mara yako ya kwanza.
Hii kitu ni kama iko kwa ukoo. Hii kitu hii ni kama naona ni kama iko kwa ukoo. Ndio nimerudia mara 5. Hii ni mara ya 5 nafanya KCPE. KCPE. Unaona hiyo miaka 5 kama mwaka ya kwanza nilipata marks ya 58. Ya tena mwaka ya pili nikapita kitoko nikapata 150. Hiyo siku ng'ombe ilichinjwa kwa boma. Haya, mwaka ya tatu nikapata marks 120.
Wewe ndo last born kwenyu?
Huo ni last born wetu. Fika time yako hata wewe. Mimi hata tafadhali nimepita. Wewe utaanguka vibaya sana. Utaanguka vibaya sana. Last year nimepita kitoko nikapata 200. Lakini hiyo sasa hiyo ilikuwa last year. Last year part 1. Hiyo 200 sasa unajua na ule jamaa nilikuwa ninakaa karibu na yeye. Alisirai tukufanya mtihani. Akaangusha karatasi yake nilikuwa na majibu. Sasa unajua walimu wakakuja wakamfanyia first aid, mimi nikabaki na karatasi yake. Sasa nikachukua majibu yake nikaweka kwa majibu yangu. Hapo nilipata kama 200 polite. Sasa nikichumuiza hizo marks zote, asi nimepita. Inakuja karibu 400 hapo hivyo. Hizo marks za miaka 5 zinakuja 400 na kitu. Nimepita pana.
Na ombi yako kwa serikali ni?
Ombi yangu kwa serikali, omwami ni Makoha ama anaitwa nani? Anaitwa nani huyu minister? Minister wa education.
Mario Kore.
Sasa unaona unasema mimi nimeanguka. Ajua hata minister wa education Magoha, anaitwa Magoha, Magoha. Omwami Magoha, wacha niangalie runinga. Omwami Magoha, ningependa sana wakati unachagua mashule unichagulia Alliance na Starehe. Hiyo ndio shule ningependa sana kwenda. CBC, bana tumepitia hii maneno ya CBC sana, lakini kuna kitu sijaona pano umeweka. Tuweke somo subject ya kupika na kukula. Hiyo ukiweka kwa CBC itakuwa sawa.
Wait on.
Wewe unakoha hapa na hata ujue Magoha wewe.